Sasa itatokea pale unaonekana kutoa trouser pale una
Unasomanga Bible wapi wewe?
Bible inasema hivyo, inasema that siku ya mwisho kutakuwa na TV. Utakuwa unasimama hapo, dhambi zako zote zinajionyeshana.
Mi nayo sijaisikia TV, mi nilisikia utakuwa unasomewa dhambi zako. Hiyo ya TV hiyo ni yako.
Sonic, this is crazy.
Kwa streets your life ni tough. Siwezi kushoju, maybe utasema na cap economy mbaya. Ndio maana vijana upiganga sherehe ya kusaka views. Mbona mambanga ukuja kwa bash tabidi umeaso. Chorea riba za gava zote ni chocha, atukichop lazima utapata kawera. Buda wanakung'ora. Kidole cha kati. Yo, yo, Dr. Smoke, it's 2024. I'm not a changed person. I'm still the same person. Yeah? Of course, I cannot change, man. So hii mshatoka ile season ya last Christmas, I gave you my heart. Ile season ya kupanguza kiti na chapati. Sasa ni cabbage tu zinatembea huku nje manze. Ama ni aje?
Siku zote ni hadi Christmas kuenda. Hizo jinga, hizo vitu za watoto wadogo.
Yeah? Huku enda.
Maisha ni ngumu bwana. Tuna focus na future. Rada mko fiti?
Yeah, si ndio, si tuko fiti kabisa. Yeah.
Nasemaje lakini imekuwaje rada? Christmas imekuwaje?
Christmas ilikuwa poa.
Episode ya kwanza hii mwaka 2024 manze tumwami sana jo.
Bana.
Najua mko fiti, hata kama mko fiti mko bado mko.
Yeah, najua mmejibamba, mlijibamba. So hii January mkiumia umia msitete, cause last year mlikuwa mnajibamba. Sitaki kuona mtu aniambia oh nisaidie, so nilikuwa naona December mkipost mmeenda maswimo mawapi. Mlikuwa na do man.
Kuitisha pesa huko hivi mlikuwa mnafeel.
Bana,
Siwezi kaa kwa nyumba hivi peke yangu ukaenda kujibamba nikusaidie. So mimi ni babako. Chiwajinga ni. Kwa fiti lakini
Yeah, mtafute njia ya nini? Mtafute njia ya kupata do.
tunasema kunyonga, tunanyonga hadi fingerprint ziishe.
Eh?
Lazima.
Walai unanyonganga.
Asi.
Oh.
Ina depend unanyonga nini? Unaweza nyonga pesa pia.
Karibu nishtuke mzee.
Hii ni jana unaweza nyonga pesa, economy huko mbaya.
Ya bana, tulikuwa tunasema. Naona sasa wewe mzazi wako ako hapo amejitolea. Au anakutafutia fee. Weka comrade. We bocha, unatoa wapi nguvu ya kutumia dem do na mzazi wako utapata anagonga mawe huko ana struggle manzi akulipie fee.
Ulikuja Nairobi kulea watu ama?
Unakuja Nairobi kulea wanawake. Achana nao mademu waende manzi.
Babako alifanya tabia mbaya akiwa uchi akakuzaa, alafu nikuje kumsaidia kulea. Wewe ni mjinga nini? Ulisikia wapi eh?
Bana manzi, kila mtu acheze na hali yake.
Tulisema ukiingia kwa relationship usiingie kama mzazi.
Yep.
Usiingie kama mzazi, enda pale straight to the point. Kani kikojozi, sema mimi nataka kikojozi. Unaenda pale hivi unaanza kupitia oh sijui nini nini, unajifanya mzazi hapa.
Manzi ati uko na pesa ya ku hadi boxer uko na moja.
Mademu mtu zingine ama broke ladies huko ni ufala sana.
Unatoa wapi do ya spoil dem? Yeah.
Hauna pesa alafu hutaki kuadmit una do. Unaanza kusema oh, nilidate mtu mbaya. Ulidate mtu mbaya na una pesa. Una pesa aje? Uko na principles mingi na una pesa yako. Tafuta pesa yako.
Manze?
Kuja na pesa yako, kuja na principles zako.
Ya tulisema
Kama pesa ni yangu, principles ni zangu.
yeah, so we boy anakuja na pesa zake, dem na pesa zake, mna combine, unapata they spoil each other, eh?
Hii uko hivyo.
Manze?
Bana.
Lakini for now acha tuchore hiyo story.
Bana, alafu niliacha my results juzi zimetoka. Watu wanapita tu mtihani vile wanataka tu, wanafanya tu vile wanadai. Ma elephant, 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 mashakuwa mandovu.
Manze nasikia watu 48,000 wameuma ni
Ma elephant.
ma elephant.
Sasa hadi sasa ulewe, kesho uamuke utaufanya exam tu ye.
Unajua sasa hao watu walikuwa wanapata hizo maini kina nani? Hao ndio ma content creators manze.
Una wacha mambo na content creator, kuna ni MP.
Usiwaone hivyo.
Kuna MP alipata hii, alafu vile nilikuwa akisema, alisema atajaribu tena next time. MP mzima kuna hii elephant.
So ndio sisi husema results don't matter manze. Marks, those are just papers. Papers.
Mzala unaweza soma na ukufe.
Manze unajua kuna msee nimeona tena mtu amejua ameapply 500 jobs. 500 jobs akaona hakuna yenye amepewa hata moja. Mtu ukiapply sana uone happen manze, unajua tu hiyo si nyota yako, tafuta kazi ingine.
Maybe ulizaliwa kwa pornstar na unataka kuwa mfanyikazi kwa ofisi.
Bana.
Jinga bana. Kuwa pedi bana. Hadi ukuwe pedi na uko na sura mbaya uko aje, lazima watu watanunua. Tafuta kitu ya maana ufanye.
Yep.
Unaweza fanya mjengo pia, unaweza enda ushago ukalime.
Yeah.
Unakufa nini?
Ushago kwanza kuna do ukiuliza.
Kwanza vile siku hizi kuna shida unakufa leo kesho tunakusahau. We buda unajua Moi alikufa na tukamsahau. Moi alikufa. We ni nani wewe? Umekufa, umesota, uko na sura mbaya, uko njaa, kwanza umekufa ukiwa njaa.
Manze lakini historia ya watu kukufa manze, watu wana pass.
Hatutalia.
Kama huyu dem anaitwa Starlet Wau ama ni sister wa Kanyari.
Demu alikufa. Siku rahisi bana.
Lakini manze alienda kwa Airbnb. Hizo ndio huko madhambi zinafanyika na mamanzi wenu wanapelekwanga huko wanachafuliwa vibaya sana.
Nataka kuishi maisha mzuri na ujitumi.
Hii Nairobi unatoka unaenda kwa Airbnb na mtu hujui, unaenda
Unadhani wewe kuna kitu inakuja rahisi? Juu yaani hujui tu mtu hujui, unaenda tu.
unajua saa mademu mnakunywanga na pesa, pesa itawaua, mtakufa, mtazikwa.
Pesa itawaua hivi.
Haya, haya, mtashtuka dem.
Pesa tu itawamaliza.
Yeah, so we dem tu we focus. Manze, kale kachalika huku katia akananga do, kapende tu, kapende.
Kama unaenda kudate mka unaenda mahali na mtu, enda tu hadi na rafiki yako mmoja.
Bana.
Yeah. Enda rafiki yako mmoja ama before uende mahali na mtu manze juana na yeye juu wa wapi, ametoka wapi, anakagaje.
Manze.
Si unasikia mtu ako na muku chuo ushajipeleka pale, mshezi utaenda hapo uvyo unyongwe hapo.
Yeah, si ndio tulikuwa tunasema manze. Mtu ukitoka pahali unadai kwenda place unaambia wase, unaambia kama mori yako nimeenda hapa na hapa. Unajua vitu nyingi zina happen kwa hii dunia.
Siku hizi kila mtu ako kazi kivyake.
Unajua unaweza dem anaweza sema naenda nakuja kwa Lil Rayz.
Kuna bilionea pale Kongo banana kidney na uko na kidney iko sawa, mjinga umejipeleka pale hivi.
Wazee kumbe mi Lil Rayz nikomboka hapo unakuja kwangu.
Umekuwa Del Monte pale imewekwa sumu ya panya, mjinga wewe una.
Mimi nakuja na kuweka kwa gunia naenda kukupiga bei bana.
Kurahisi watu wako kazi.
Kila mtu ako kazi.
So madem manze najua manze mko na tamaa si kubaya. So manze mtu una date angalia nani una date.
Bana.
Angalia nani unaenda naye out. Na pia angalia ni wapi unaenda out. Na ni unaenda na nani saa ngapi? Na ni nani wewe ni wa wapi anakaa aje? Pia unaangalia.
Yep, vitu kaa hizo manze, mnafaa
Hiyo jamaa niliona anakaa mnyama.
Bana, hadi kuna vitu unaangalia uko
Sura inakaa kidonda na shangaa ni wapi.
Ulisikia watu walikuwa wanasema anafanana na Henry Desagu. Desagu ikabidi ameenda kujitetea akasema, mi huyu jamaa hatujuani. We are not related.
Unasema hivyo jamaa si niliona alisomanga shule moja na Butita. Sijui ni Butere Boys ama ndo nani. Alikuwa mwizi pia. Alikuwa anafutanga ngwai huko nini nini. As in short ilikuwa inasemekana sasa kwa form 4 huyu jamaa alifanyaga mtihani nje. Alikuwa na kesi kwa polisi. Amesumbua hadi shule. Unaona sasa?
So alianza kitambo. Hizi vitu zianza kitambo. Sasa huu unaona hapa, hey, hey. Tuseme kaa demve unaanza kufanya hizi vituko hizi. Ukianza saa hii utafanya tu milele mpaka ukuje uchanganyikiwe na maisha.
Bana jamaa si dama demu atakangi kusikia. Akusema sijui Proc Boys sijui nini nini.
Si hadi usikia ndio kitu maboys wameanza nayo pia si nayo tumeanza kujanjaruka.
Yeah.
Na tunajanjaruka manze, mtashtuka.
Maana lakini pia ina depend pia. Si ati huna pesa hujui kupika uko na sura mbaya. Wewe pia nawe hapana. Wewe kwani wewe ni mlemavu ni? Wewe umekuja kaa wewe disabled nini wewe, wacha bana. Tajua hadi kitu moja, hata kama una hizo vitu, jua kuongea vizuri. Ama ujue tu uongo, jua kudanganya. Tunaweza danganyana tuomoke.
Manze.
Kuna baridi tu.
Kuna baridi. Hiyo ni corona mtu wangu.
Corona hiyo corona itoka wapi? Kenya kuna corona ama ni wizi tu ilikuwa inaendelea?
Hiyo December. Walikuwa nasikia watu walikuwa wamebaki Nairobi hiyo dek hapo hivi date 26 ilikuwa tu wezi peke yake na watu.
Wezi ni mlienda ushago kukula vitu za bure nini? Mnaongea nini ati wezi saa ngapi ni?
Wewe ulibaki town ukifanya nini?
Kwani mimi kwa shughuli zangu mimi nilikuwa natafuta za Benta Invest.
Shughuli gani?
Wewe umeenda ushago kukula kuku za wenyewe huko huko leo unaongea.
Si za wenyewe, ni zetu. Kwetu najua kwetu ni
Watu wenye mnajichote mlienda ushago, watu nilikuwa naona wanaenda na sukari kilo 2 na mtu alikula ushago kuku karibu 10 na ulienda kilo 2.
mimi sikuenda ushago, nilienda kwetu. Kwetu ni ushago.
Lakini mimi sitaki kujua ni mlienda ushago kufanya nini?
Si tulienda kukaa na family zetu manze.
Familia zetu
Kwani wewe una ushago?
niko na ushago lakini niko na vitu za maana za kufanya.
Kwani hakuna ushago?
Ni kwani nyinyi watoto wa kidogo ati watoto wadogo? Christmas mnaenda ushago. Kwani nyinyi watoto wadogo? Hizo ni vitu tuliachaga hizo.
Manze ulikuwa unaenda una
Matajiri walikuwa wamebaki juu maji tulikuwa tunaangalia investment ni nini. Mbona uelewi?
ili wezi mlikuwa mmebaki huku.
Iwe kwenda. Lakini rada kuko ni nini kwa mzuri ushago?
Ushago.
Ushago kumenyesha huko kuna chakula. So unaona nyie watu Nairobi sasa huko huku unabai chakula.
Yeah.
Ushago in the next one month watakuwa wanavuna machakula huko, maragwe, mafruits manze. Ukambani kumejaa maembe. God damn it.
Alafu nione kwanza nione DM mafala mnasema maembe, maembe saa ngapi nini kwanza
Mimi nikasema nitakuletea maembe mimi. Hai, hapana, sio mimi.
Wewe uliniletea nini kutoka ushago kwenu? Chabu kwenu ni Garissa, sasa ungekuja na ngamia. Ya nini wewe? Ni maembe, maembe kuna mti babako alipanda huko. Kwa nimeenda ushago kivyangu. Mimi nasingeenda walai. Mimi naziko na plans jo. Kuna vitu mingi za kufanya.
Mazee, alafu by the way, hii tumesema hii mwaka si lazima uchange, but just focus.
In short, hii mwaka tunaambiana ukweli. Kuna kudanganyana.
Yeah, so we uko hapo.
Ukweli, main points only.
Yeah, so we uko hapo msee. Umeenda tu tuseme kuna msee, kuna wasee fulani. Watu pahali gari ilikwama. Sasa gari kukwama, au wasee unaona wenyewe ndio watu wana struggle na life. After wamekwamua gari wakapewa kitu kidogo. Sasa hiyo kitu kidogo bado uende ununue unga hivi upeleke nyumbani, wote wanaenda wananunua sigara.
Sigara.
Unaenda mnavuta sigara na unaenda kulala njaa. Seriously.
Watu akili kama taka. Unaje sigara?
Unaenda
Uko jana unavuta sigara.
bana, hadi that make sense manze. I was there and I was like, is this where we really going, man?
Alafu bado ni baba ya mtu, mimi namwekea sumu, jina anakufa.
Angekuwa baba yako.
Mimi namwekea sumu, mimi mnafikiriaje kama mjinga?
Ndio maana mimi husemanga ka ningekuwa naishi na budangu. Yaani kuna mwanaume angekuwa ananiambia fanya hivi, fanya hivi, nafanya kama mwanaume kikubwa. Hai, hapana.
Nakwambia that's all kwa that's ile research fulani ilikuwa inasemekanaga. Si 75% ya watu wako jela ni watu wamegrow bila baba zao.
Usianze kuniambia hivyo nianze kujitayarisha.
Si story na kuwa kujitayarisha. So ilikuwa inasemekana hivi. So hiyo kitu ilinikuja kwa akili na kuna dem fulani sijui alikuwa anasema oh sijui she's proud to be a sijui a single mom. Anapiga piga mdomo mingi mingi, sijui anaongea ongea nini vitu hazieleweki. Kwani hii mimba nichipea? Mtu tu anapiga tu mdomo mdomo mingi. Pesa yako kidogo tu imekupea kiburi.
Nasikianga watu wakisema maboys wamelelewa na single mothers wanakuanga tu emotional. Nikiacha tu niko hapo, oh, mama nimeachwa, guy guy guy.
Bora uishi bana, emotion
Hakuna mambo na kuwa emotional manze.
wewe kama umelemewa umelemewa.
Bana, if you're emotional hakuna kublame ati umelelewa na single mother.
Yeah. Ati sasa hii kitu pia wa single mother wengine huko ndo ujinga sana. Sasa juu wewe ni single mother unataka watu wengine pia waishi kama wewe. Na kwani wanaume kwambia watu wengine mapenzi ndio wakata. Ilikuramba ilikuramba, unaona? Kubali ilikuramba, move on na life yako, ng'ang'ana na watoto wako. Sasa tunakuja kwa social media unaanza kusema oh, I'm proud to be a single mom, sijui nini nini, pia sijui men are dogs nini nini. Kwenda huko ile time ulikuwa unatolewa nguo kwa ukapata mimba, mbona huko unafikiria ni dog? Ile imekuramba ndio unaanza kusema sijui unasema nini. Hawa watu pia wanapimaga. That's why unaonaga kuna hii Kenya tunakuwaga na kitu moja ya ujinga sana. Sijui ni ujinga tunakuwaga nao mingi ama kuna watu tuna making famous mafala tu mazuzu fulani waelewi. Una make mtu fulani famous na ni fala, yani asaidia, anaongea tu ujinga. Sasa huyu unasikia anaongea ujinga tu. Unakuja tu unasikia fala fulani mme make famous, alafu mnataka huyu mtu compete na kina Burna Boy. Mtu ametoka tu hapa tu Kakamega hapo kwa msitu. Mtu ajui kula pizza, na unataka kuwa ashindana na Burna Boy.
We, kwani pizza inakuanga big deal? Unajua sijai realize pizza mnaisifianga nini?
Budo unajua kuna sura inaweza angalia hivi hujui hii hajai kula pizza. Sura ukiangalia hivi unajua hajai kula.
Yep.
Kuna vitu si expert na si cheap.
By the way, niko na swali. Unajua huyu niko na swali mimi. Vera Sidika, ushai notice wa machali wote anachaguanga anakuanga light skin? Unajua kwa nini?
Sali bleach.
Huyo dem alikuwanga mweusi naturally. Giza yani. Alikuwa mweusi. So yeye anaonanga mimi nikienda kuchagua mtu mweusi mwenzangu tutatoa kitu imeungua.
Kitu itaungua sniper atatokea pale.
Mtoto ameungua. So yeye anakuanga like acha nitafute light skin at least tukatoe kama mtoto keupe manzi atakangi kutoa kitu imeungua. So ni mjanja, anatumianga akili.
Sasa nikuulize sawa tukaa au kama socialite wetu. Sasa the moment watoto wao watagrow up wako wanaona zile ujinga walikuwa wanafanyaga, huyu mtoto atagrow aje?
Huyo mtoto atagrow to like atakuwa tu useless.
Atakuwa tu pale juu hadi class utasikia tulia na mimi za mamako.
Tuliona mama yako akitwerk.
Mama yako sijui anavanga sijui thong sijui nini. Alafu sasa bana socialite uko pale hivi na akili yako tu ndogo, unafikiria tu kama mkeka tu pale. Ufikiri watoto wenu wanakuja wa grow, watoto wenu sijui si mnajifanya mtu apeleke international school, si ndio? Shule pale kuna internet, kuna kila kitu.
Mi mtoto nahurumia ni mtoto atakuwa Shakila. Huyo kwanza ndio nahurumia. The useless kid.
Upata tu ni zuzu fulani tu inalala daru ielewi. Kaka atakuwa na akili ya mamake. Huyo na haya, huyo maybe tu akuumizi.
Manze unaona saa wasee usema we tuseme uomoke utasema ni God manze. Sasa huyu Vera tulikuwa tunaongelea hiyo sema ni nyash manze. Pia ndiye ilimuomosha.
Yamba, ai walai kuna vitu zingine. Mimi nakwambia walai.
Tulisema kila mtu atumie natural resources vizuri. Natural resources uko nazo.
Hapana ule mtu.
Hiyo si natural, si ndio?
Natural gani?
Hiyo si natural resource.
Anasema kwa juice kimemelt. Amebaki nguo amevaa gunia, kitu ilianguka, mzigo ilidunda. Lakini pia uko ni ukweli ama uko tu ni story za jaba.
Stories za jab.
Au tu kwa ni wameongeza.
Yeah.
Sasa nikuulize sasa, unaenda ngosi sasa kimatako unapata kimetengenezwa kikomalo unakuja unaekelewa.
Sasa ndajuaje na sijaienda?
Niambie nikaa unajua
Unajua mimi nilikuwa kuna dem fulani alifanya plastic surgery. Unajua sijui nasikianga ufaangi kukaa kwa ndege sijui mbele wapi.
hati mbele.
Sijui kuna vile ukifanyiwa plastic surgery sijui unafaa kukaa side gani ya ndege, sijui sielewangi. So dem akakaa pia hafai kukaa. So kukaa kufika huko juu mbinguni manze boobs ilikuwa tu kubwa ikapasuka. So unajua ikapasuka kama alikuwa amekaa naye ilikuwa damu kwa uso yote, na ni real story si uongo. Kampasukia kwa uso, dem alikufa hivyo. So manze mjikubali tu vile mnakaa. Wewe uko na vitu haziko unajikubali hivyo.
Enda gym na ukule vizuri.
Manze mwache kuforce.
Ka plastic hapo unakuja unasoto unazeeka.
Manze
Unakaa zebra mjinga.
siku tunaenda mbinguni manze Mungu hata kujua ako like huyu ni nani?
No imagine sasa tu usikianga kule mbinguni kuna kutakuwa na TV. Sasa imagine pale hiyo TV sasa itakuwa inaonyeshana zile vitu ulikuwa unafanya. Unajua kuna mtu alikuwa na raping wa mama. Sasa itatokea pale unaonekana kutoa trouser pale una
Unasomanga Bible wapi wewe?
Bible inasema hivyo, inasema that siku ya mwisho kutakuwa na TV. Utakuwa unasimama hapo, dhambi zako zote zinajionyeshana.
Mimi nayo sijaisikia TV, mimi nilisikia utakuwa unasomewa dhambi zako. Hiyo TV hiyo ni yako.
Sasa sina kuna ama escort ama tuseme tu ama tuseme kina Vera. Vera unajua pia ya matako tutaona pale matako ikiongezwa. Tunaona matako ikiongezwa pale. Inakaga chini nasikia tu kucheka.
Na Mungu alisemanga he created us in his own image and likeness. So you're trying to unapigana na Mungu, unapigana na Mungu.
Yaso kuongeza matako. Yaani Vera kuongeza matako nikawa aliona manze Mungu akimuumba nikaa alikuwa amelala. Hakuona hapa alikuwa afanye hivi lakini alikuwa amelala hakuweka vizuri.
Manze ukitry kuchange kitu Mungu, yani anaambia Mungu, "Hey manze ulinipea vitu haziko bana."
Hebu imagine, hebu jifikiria
Unapigana na Mungu.
ungekuwa Mungu ungekuwa umefanya watu aje.
Mimi ningekuwa Mungu manze, mtu ameongeza nyashka hiyo manze, mimi naifanya na kuwa flat, unapata
Mimi wacha flat.
extension ya mgongo.
Na ile time fulani ameenda na mboki dina anajichocha na ana shake shake hivi inakatikia hapo kwa hapo. Inaweza kuwa inabamba watu wangekuwa wana ingekuwa Mungu ukifanya kitu ujinga anakuanika tu hivi.
Sasa ndio maana huwezi kuwa Mungu.
Yeah. Sasa imagine sasa hiyo TV fulani itakuwa TV pale. Tuone pale Mackenzie pale. Inakaa kubamba.
Akiwa Shakahola.
Kwa pale Shakahola manze.
Shakahola hora mapasta wanawang'ora. Mistari hapa na pale.
Wacha hiyo wajalipia.
Hawajalipia. Mnafaa mlipie hizi mstari ni kuange na.
Itakuwa hiyo kitu bado no imagine vile itakuwa. Unajua vile watu hufanya vitu mbaya huku we.
Ndio.
Wale pale ba. Hebu imagine vitu shifanya mbaya zimetokea pale kwa TV. Alafu pale ni mboki kubwa. Pale hivi.
Bora uwae.
Point.
Lakini najua sasa tutakuwa tunaonyeshwa kwa TV ati mmefanya vitu mbaya. Nyi wote mtaenda hell, sawa? So wenye hamtapatana na wale wengine ati wanaanza kukuchomea nini au wanaenda heaven. Wenye wamefanya vitu mbaya wanaenda kupatania hell, vitu nzuri heaven.
Alafu nikuulize, kuna hii stuff fulani inaendelea sijui dressing code sijui nini nini.
Ambona dressing code.
About comrades.
So comrade anaenda class akiwa amevaa kadem kamvaa nguo fupi. Lecturer anaenda hapo anazubaa anaangalia hizo miguu ako like damn damn.
We lecturer ulienda shule kufunza ama kuangalia miguu za wasichana?
Kuna story kaya. Buda hakuna vile utakuja kuwa uchi hivi nikose kuangalia. Kwani umekuja tu. Sasa mimi ning'ang'ane sasa na uchi yako, umeleta uchi yako nisikuangalie sasa. Kubie kukurana.
Nasema kama macho haina pazia. Zi, we lecturer umekuja kufunza, mbona ukaangalia watoto wenyewe?
Wewe umekuja kusoma ama umekuja kutuonesha uchi?
Ah, wewe acha hizo zako. Mtu sasa si usema hivi, nguo ndio inasoma.
Nikuulize, mbona huu mtoto kwa mamake hajivaa hivyo? Mbona kwa lecturer mbona hapa hivyo? Sisi tukamwambia tunataka kuona mataifa zake.
Kwa mama yake hawezi vaa hivyo. Sasa hebu nikuulize, wewe ukienda class na Crocs, Crocs ndio zinaenda kusoma ama ni wewe? So mimi nisiende class na vest juu kuna ka lecturer kadem kanaangalia kifua yangu kwa zile za oh damn damn raise who is the guy?
Buda mimi acha nikwambie. Kuna vitu zingine naunga mkono, zingine nasema hapana. Vitu kama Crocs, vitu kama hizo zi depend. Utakuja usahau umezoea kwendanga na Crocs. Uende kwa ofisi upate viatu zako zilinyeshewa. And because unaassume wewe ni kama shule na ushazoea na watu hapo, uende na Crocs zako pale pa pa pa, umeenda ukichapua kwa ofisi, lakini ndio upate manager alifika kitambo akwambie hisi hapa hatujakuja.
Hey, msee yenyewe ni 2024 nasikia unatoa point moto for the first time ever.
Unasikia? Unasikia?
Hey, mazee.
Buda, vitu zingine wanakuwaga wanatu prepare. Si sahi buda umezoea tu kuvaa ragged tu. Umekuja umepata kazi ya ofisi ujivaa suti. Utaadapt aje?
Yenyewe.
Lakini pa kitu ingine pia leo kuja naonaga ni ujinga ni about nywele. Mtu anafaa, mbona majuu unaona lawyer, unaona hadi watu wanafanya kwa ofisi kubwa kuna dread. Lakini Kenya mtu ndo shamba yake tu juu amegrow shaguna akasoma sana tu vitabu zikajaa kwa akili, anza kusema huyu ni mvutaji bangi.
Manzee mi ati naenda shule hapa hivi niko like hakuna kuweka dread, hakuna kuweka dread ya.
Uko na kichwa tu, mtu ako na kichwa tu mbaya na ka box tu pale, wewe yako haiwezi ingia style yote. Sasa yako haiwezi unanyonga kiparu nataka siku niweka.
Manzee yezi ingia dread, huu nitaka tunyeka we.
Huko unaona shule za majuu watoto wanaweka nywele vile wanataka, si ndio? Mbona Kenya wasiweke hii?
Manzee ati mnaniambia nisikali nywele niende nikiwa nimechana manzee. Ay. Mi by the way mi ushinda.
Saa zingine pia na
Kwani nywele ndio inaenda kusoma?
nywele isomi, hadi mtu achane nywele yake yake vizuri, akuwe smart hata shule. Basi bora mtoto aelewe.
So ulikuwa unasema every dressing code ikiandaliwa kuna mademo atakuwa anakuja amevaa vibaya excess. So boy child utakuwa una concentrate. Utakuwa tu unapinduka unaangalia tu hivi.
Kuna vitu zingine. Kuna acha nikwambie. Lakini kwa wale kwa kukikaa kwa group fulani utapata kuna watu wanakuanga focused na vitu zao. Na kuna wale mafala fulani tu hapo tu wanaenda tu na wewe, unaona? Mimi nitakuja hapa manzi, utaona demu ataona demu wenzake amevaa vizuri, unaona? Amevaa kanguo kadogo kakamtoa vizuri. Wewe na kierere yako juu mwili yako tu inakaa tu hivi. Inakaa tu kimuogo fulani by kitu ina shape, wewe umeenda umenunua yako. Yeah? Umeenda umevaa, watu wamekucheka. Unaanza kuwa kusema, oh, hata nakuchukia nini nini, umekuwa na stress mjigo unajiua.
Yeah, so unaona hiyo the same thing yenye nakwambia mtu anaenda anajiua juu ameambiwa anakaa vibaya. So we dem unajua tu vizuri unakaa vibaya huko nyuma. Wewe unaenda unapiga picha na side ya nyuma unapostia watu online, unatusiwa unaanza kulia ati wewe si upost tu picha na mbele vizuri, unaonyesha watu nini?
Unaweza kulia.
Hizi ni vitu zimeonekana na unataka nani anataka kuona hizi vitu bado?
Na kuna mademu kwa tunakuwaga nimeheshimu mademu fulani. Kuna utu tudemu hatunagaga. Utu tudemu tu post kila siku, lakini uzuri tuna posting picha nusu. Tu tudemu manzi nakuwaga ni mwasaliti sana.
Juu sasa wewe unaenda unapost kitu haiko, unaanza kutusiwa online. Unajua Kenya hakuna huruma, kila mtu Kenya ako na mahasira. Kenya ni ile place utapatana na mtu kwa njia ya kuklikia bure hata mjui kinaendelea.
Alafu hakuna kitu hautu tu mtu tunataka tu vile tunataka, tunakuwa na principle na maringo ingine, alafu kiburi ingine. Hata tu mtu tu uko tu wapi hiyo nguo. Uko na sura mbaya, uko na principle mingi na kierere. Lakini pia hii mambo ya nguo watu wavae decent. Vaa kitu manzee hadi in case mamako kwa bahati mbaya upatane naye ata appreciate. Sasa tumeenda hivi, umeenda hivi umevaa ni kama una nguo na ukishikwa that's unasikiaga kuna rape case. Si wanaume tumeumbwa na tamaa.
Sasa wewe mwanaume jiwezi control kasusu kako mademo sivae vile wanataka.
So upitia hapo bila nguo, upitianga hapo bila nguo, navumilia, navumilia, tavumilia hadi lini?
Kai. Hadi wewe tamaa itakuwa utaenda
Wewe nikuulize sasa hivi msichana ukivaa vizuri, nguo umejifunika vizuri. Kawa Waislamu vile uvaa na hata kurefu, na hata kutamani.
Hakuna, hata itakuwa ngumu kufungua.
Hakuna mtu hadi atakupea shughuli, kila mtu atakuwa shughuli yake. Lakini sasa umevaa hivyo bila nguo, ukishikwa utablame nani?
So unajiblame.
Yeah bana.
Kwa in fact kwanza watu wanafunzi waanze kuvaa suti. Nonsense. Yakasirika hadi.
We. Mekasirika.
Ah. Nonsense.
Inakwambia.